69 Media Exclusive Update.
Bwana, ngoma yako kwanza unaizungumziaje? Wewe kama wewe tu hapo.
Of course ni changes. Watu hawakunizoea huko na way back mi niliwahi kusema sijawahi kutumia hata nusu ya kipaji changu, labda watu walikuwa wananiona muongo au vipi, kwa sababu wamenizoea kwenye zouk, wamenizoea kwenye afropop, hawajawahi kuniona kwenye pure R&B kama hivi. Kwa hiyo nilikuwa nawaambia nitawaonjesha taratibu, so ndo kama hivyo nimekuja na hiyo Tuliachanaje, it's a different music, different style hivyo, yani Mungu mwema.
Okay, wewe umesema umekuja na different style.
Yeah.
Umeshapiga ngoma yako sasa hivi na Jay Moe, mmoja kati ya marappers ambao ni iconic sana, wamefanya vizuri. Lakini pia kuna marappers ambao new generation wapo wazuri kabisa. Kwa nini hujafanya na wa sasa hivi ukaamua ukafanya na msanii ambaye wa kitambo?
Okay, nitakwambia kitu kimoja. Watu wengi sana huwa tuna ndoto, alafu tukiona tumefikia baadhi ya mafanikio, zile ndoto zingine tunaziacha, umenielewa? Mfano mimi nilikuwa na ndoto way back ya kufanya kazi na brother Jay Moe, nilikuwa nikimwangalia kwenye ile filamu yao ya Girlfriend na TID, nilikuwa nalia sana, naangalia brother Mnyamwezi na nini, kwa hiyo nilikuwa nawishi kufanya naye kazi. Sasa mara nyingi watu wengi jinsi ilivyo, hata kama ndoto ilikuwepo ya zamani, ukishapata jina au ukishaanza kupata mafanikio fulani ya maisha, ile ndoto unakuwa uitimizi, kwa sababu unahisi kama umeshafika sehemu, kitu ambacho kwa wengi hakitakiwi. Kwa hiyo mimi nilisema lazima nitimize ndoto, lakini nashukuru hii ndoto nilipoitimizia ni sehemu ambayo brother mwenyewe J to the Mo, kulikuwa na conversation kwenye group la Bongo Flava, umeelewa kwamba dogo, mbona unakaa kimya? Kina brother Sogi, kina nani walikuwa wanajadili, kwa nini Foby unajichukulia poa, kwa nini unakaa kimya muda mrefu bila kuachia kazi? Kwa hiyo nilikuwa nikiwapa sababu wanazipangua, kila nikiwapa sababu wanazipangua, lakini at the end of the day nikazama inbox ya brother Jay Moe, tukaanza kupiga story, mdogo wangu rudi na nini, nikaona yeah, fursa hii hapa, nikamtumia beat, ndio hiyo hapo tukafanya. Kwa hiyo si kwamba hakuna wasanii wengine na nini, lakini mimi niliwahi kusema lazima nifanye kazi na brother Jay Moe. Na nashukuru Mungu nimefanya naye kipindi ambacho mimi ndo nimeamua kubadilika kutoka kwenye ule muziki ambao nilikuwa naufanya kuweka kidogo muziki huu hapa, umeelewa? Kwa hiyo kiukweli Mungu mwema sana, namshukuru Dubwana hilo hapo, chemistry ya kutosha, chemistry nzuri sana, international sound yo.
Okay. Hii hapa ngoma ina siri yote na kitu chochote ambacho kimetokea kwenye maisha yako. Yaani ulivyoiandika hii ngoma, kuna chochote ambacho kimetokea kwenye maisha yako afu umekitia kwenye hii ngoma?
Of course mi bana ni mtu ambaye nafanyaga research sana. Hususan ninapotaka kuachia kitu, siachii tu kitu cha kawaida. Yaani mimi nafanya research alafu nikipata kitu ndo nakitoa. So nilikuwa nawaza, unajua hii ni kama mgeuzo wa X. Umenielewa? Though mimi nimeiweka kimtindo mwingine. Watu wengi wanamponda X kwamba X wewe pumbavu, mguu wako, kichwa chako, nywele zako. Umenielewa? Bila kujua kwamba wewe unayemponda X, wewe pia ni X wa X wako. Umenielewa? Kwa hiyo wewe pia ni X. Kuna ex wako na wewe ni ex wake. Kwa hiyo ukimtukana tusi linazunguka tu. Umenielewa? Yaani ni linazunguka kama duara tu, kwamba ile tusi ukilitukana linazunguka linakuingia mwenyewe. So nilikuwa nimewaza hivyo, nikasema I have to do something kwa sababu ex anatukanwa sana. So umeona goma linavyoenda. Watu saizi wameanza kurudiana messages kibao, bana mimi nimemtumia mpenzi wangu ili goma, nimerudiana naye. Umenielewa? Kwa hiyo ex si kila ex ni mbaya, nategemea na mliachanaje. So kwangu mimi niliamua kutoa hiyo message, si kwamba imenigusa mimi, hapana, lakini niliamua kutoa hiyo iende message kwa watu kwamba bana mimi ni ex, mimi kwamba mimi bana ni mtu fulani ambaye hivyo yani,
Bwana, kwenye maandalizi ya video yako tunaona kuna clip moja ili trend sana, ilisambaa. Bwana Foby mkombatie huyo. Mbambie, mshike. Wanasema ah. Hiyo ile situation ilikuwa. Kwa nini uko unakataa kufanya vitu kama vile?
Ujue bana, mimi kuna namna ambayo mimi nimejitengeneza kwenye muziki wangu. Alafu na mashabiki fulani wa rika zote, umenielewa? Yani mashabiki fulani ambao wa rika zote. Mimi napigiwaga simu mpaka na watu wakubwa sana. Nishawahi kukutana na watu wakubwa sana, mtu ananiambia yo Foby, just keep doing what you're doing. Fanya vile ambavyo unafanya, endelea. Muziki wako si tunaweza kukaa na familia yetu tukauangalia, kwa sababu hakuna ukakasi.
Naweza nikakaa sebleni na watoto wangu nikaangalia mziki wako. Kwa hiyo hauna matusi, muziki mzuri, hauna mavazi mabaya mabaya. So mara nyingi huwa sitaki kuiharibu hiyo career, lakini pia kuna sehemu niliwahi kwenda kwenye kituo fulani cha TV, walinitengenezea makala kwamba mimi ni mwanamuziki pekee wa Kitanzania ambaye naweza nikafanya ngoma kali isiwe na matusi na wala video ikawa na ukakasi wa dada wavae vibaya, lakini pia mziki unaoeleweka. So kuna hiyo cycle ambayo mimi nimeamua kujitengenezea hiyo ya kwamba mimi inawezekana kuwa na ngoma kali au mziki mzuri bila kuwa na matusi au kukaa uchi, kwa sababu utamaduni wetu pia hauruhusu hivyo. Kwa mfano, let's say mtoto wako, si ndio? Je, utaridhika mtoto wako wewe upo hapa, mtoto wako anashikwa shikwa kama hivyo au anakaa uchi vile? Hauwezi kuridhika, lakini mtoto wa mwenzako unachukulia kawaida. Kwa hiyo inatakiwa tubadilike, tufanye tu mziki wetu wa kawaida bila kukaa uchi. Kinachomata ni content. If you have a good content, na ngoma itaondoka, haina haja ya kukaa uchi kama vile. So hiyo ndo sababu kwa nini nilikuwa nakataa kukumbatia.
Okay, kwa mara ya kwanza wewe, kwa mara ya kwanza unakataliwa na Manzi. Yaani Manzi anakukataa kwa mara ya kwanza, ulifanya kitu gani? Kumbukumbu zako zinakumbusha wapi?
Alivyonikataa Manzi. Sasa mimi mwanangu, mimi niko tofauti kidogo.
Usiniambie hujawahi kukataliwa.
Yaani nikwambie ukweli kwamba of course nimewahi kukataliwa, lakini kwa sababu, umenielewa? Yaani kwa sababu maalum, kwa sababu huyo mtu alikuwepo na mtu wake. Umenielewa? Lakini sijawahi kukataliwa na mtu ambaye yuko wazi. Umeelewa? Yaani afu mimi isitoshe, nikwambie ukweli, watu wanaweza wakakataa, lakini mimi I'm telling you the truth. Mi tangu niko mtoto, popote napoishi nimekuwa star. Umenielewa? Yaani mi star tangu utotoni. Kwa sababu gani? Mi nilikuwa nacheza sana mpira na binuka sana sarakasi. Kwa na kuimba. Kwa popote napokuwa mi naenda, umenielewa? Popote napoenda kuishi, kama ni mtaa, basi mtaa huo mi nitakuwa star. Umeona, kama ni shule, basi shule hiyo mi nitakuwa star. Kila shule nilopitia, kila mtaa niloishi, jina langu lilikuwepo kubwa kwa sababu nafanya vitu adimu. Unajua ukiwa na kipaji, hii nakuhakikishia mtu yote akiwa na kipaji, kama anakaa mtaani kwake, basi watu wote watakuwa wanamwangalia. Kama anacheza sana mpira au anabinuka sarakasi au anaimba, basi mtaani kwake hivyo. Kwa hiyo mimi nilikuwepo na hiyo changamoto, yani tangu nipo huko utotoni kabisa huko. Bebes yani hivyo zinakuwa zinatamani tu kuwa na Foby na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hata mashuleni mawapi nilivyomaliza na nini, kwa hiyo sikuwahi kuwa na ulimbukeni au labda kwamba mimi ndo na nani. Mimi kuna kipindi mpaka waga nasahau jinsi ya kumapproach mwanamke kabisa.
Kuna moja posti zako umeipin kabisa. Kuna jamaa anasema yani kuliko mtu fulani bwana nimchukue Foby aje kucheza yeye. Hivi wewe wale jamaa wamekukosea nini?
Jamaa gani wamenikosea?
Wale jamaa wale ambao wamevaa miwani inafanana rangi yao wamekukosea nini?
Of course mimi hawajanikosea kitu, lakini ile mi post nimeiona leo, of course. Nilivyoiona nikasema yo fresh, watu wameona mimi nikiwa nacheza mpira na jamaa hajadanganya. Of course mi kumbuka hata ile siku ya Yanga Day ilikuwa nimecheza mechi lakini bila mazoezi. Umenielewa? Yaani pale sikuwa na mazoezi, sipo kwenye form, sifanyi mazoezi, sijakutana na kocha labda professional kama hivyo. Lakini miguso yangu kwenye soka au jinsi tu ambavyo mimi na dribble au jinsi ninavyofunga, mtu unaelewa kabisa kama huyu mchezaji akikaa na watu ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo jamaa hajakosea, kaongea vile na mimi ndio maana nimeichukua kwangu, nimefurahi pia.
Okay, mwishoni kabisa tunamaliza Foby.
Yeah.
Msanii gani ambaye mpaka leo unakuwa mwanamuziki unasema isingekuwa yeye kuwa anaimba basi mimi nisingekuwa mwanamuziki leo?
Naweza kusema labda ni wengi kwa sababu mimi sijawa inspired na mtu mmoja. Nimekuwa inspired na watu wengi sana wa Tanzania, lakini wa nje ya nchi pia wengi, umeona. Kwa hiyo ni wasanii wengi, wengi sana. Siwezi kumtaja mtu mmoja eti bila huyu hamna. Mimi nimewapenda wasanii wengi sana. Yeah.
Okay, basi asante sana kwa muda wako.
Na mimi nashukuru.
Hope Mungu ajalie ngoma yako one of the best song ever isimame bro.
Yeah. Yeah, kweli. Acha iende Magrammy huko ndo wakati wake.
Okay. Okay, ende Magrammy, okay. Bwana bless up Foby.
Nashukuru sana.
Okay.
Haya.
69 Media exclusive update.